Walio wema
Wakezo au wake zako.
na wakezo na wanao walio wema ni wangu. Mfalme wa Israeli akajibu akasema, ni kama ulivyosema, bwana wangu mfalme, mimi ni wako na vyote nilivyo navyo. Wajumbe wakarudi tena wakasema, ndivyo asemavyo Ben-Hadadi, hakika nimetuma kwako kusema, fedha yako na dhahabu yako na wake zako na wanao nanitolea mimi. Lakini kesho kama wakati huu nitatuma kwako watumwa wangu ili watazame tazame nyumba yako na nyumba za watumwa wako, na itakuwa kila kipendezacho machoni pako watakitia mikononi mwao na kukichukua. Mpaka mstari wa
Amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Habari hii ni habari ya huzuni sana. Ni habari ambayo inasikitisha sana. Ni habari ambayo inafedhehesha sana. Ni habari ambayo inaumiza sana. Huyu ndugu alikuwa anamwambia mfalme wa Samaria, anawaambia watu wengine, anampelekea salamu kwamba ulivyo navyo vyote vyote ni vyangu. Ulivyo navyo vyote, mali, mashamba, magari, wake zako, watoto wako ni wangu. Ni habari ambayo ni mbaya sana. Nimekwambia juzi kwamba tumuombe Mungu atupe mali, atupe mema na tuyamiliki. Iko hatari ukapata mema wakamiliki wengine. Nilikwambia kwamba unaweza ukapata mke lakini hujamiliki, wakamiliki wengine. Unaweza ukapata mume lakini usimiliki, wakamiliki wengine. Unaweza ukapata watoto lakini usimiliki, wakamiliki wengine. Unaweza ukapata mali mbalimbali lakini usimiliki, wakamiliki wengine. Unaweza ukajenga nyumba yako nzuri sana lakini usilale ile nyumba, usikae kwenye nyumba ile. Wapo wanakuja kumiliki ambao ni walimwengu, watu ambao wana hila, wachawi, majini, mapepo, watu ambao wanapenda kumiliki vitu vya watu wengine. Haleluya. Huyu ndugu akapeleka waraka kwamba ulivyo navyo vyote ni vyangu, na kesho nitatuma watu waje waangalie kitakachowafaa machoni pao wachukue. Shetani ana desturi ya kutawala watu ambao hawana Yesu. Shetani ana desturi ya kutawala watu ambao hawamjui Mungu. Ndiyo maana mtu ambaye hana Yesu, mtu ambaye hamjui Mungu, mtu ambaye hajaokoka, kwake ni mateka kwa Bwana, kwa hiyo shetani. Lakini ashukuriwe Bwana Yesu ambaye akisha kuokoa, akisha kumiliki yeye, unakuwa ni Bwana kwake, unakuwa salama. Haleluya. Mungu akusaidie kuyatambua haya, kwa sababu unapoona ndugu yako hajaokoka, muombee sana. Unapoona wazazi wako hawajaokoka, ombee sana. Yuko mwenye nguvu juu yao ambaye